Mambo vipi mdau wa afya, kwa mara nyingine tena leo mimi Sara Nyanda ninakuja kukuletea somo jingine tena kuhusiana na haya haya matunda ambayo tunatumia mara zote. Leo nitataka kushare na wewe kuhusiana na faida za nanasi. Kwa huku mikoa ya Pwani, nanasi linalimwa sana maeneo ya Kiwangwa huko Bagamoyo, lakini watu wote nadhani wanafikiwa na tunda hili la nanasi. Sasa zifuatazo ni faida za nanasi. Faida ya kwanza tunasema nanasi linakufanya mwili wako uwe na uwezo wa kupambana na magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu lina uwezo mkubwa sana wa kupandisha kinga ya mwili wako. Lakini pia nanasi lina vijiondosha sumu. Kwa hiyo kwa kula tu nanasi mwili wako utakuwa na uwezo wa kuondoa sumu kwa njia asilia kabisa bila kuhitaji matibabu ya aina yoyote. Lakini pia faida ya tatu, nanasi ina enzymes ambazo zinasaidia kufanya mchakato wa uyeyushaji wa chakula. Na faida ya nne ni kwamba nanasi lina uwezo mkubwa sana wa kukuondolea wewe uwezekano wa kupata saratani. Lakini faida nyingine ni kwamba inasaidia sana kupandisha kinga ya mwili na inasaidia kuondoa uvimbe. Na faida nyingine, inaondoa uwezekano wa wewe kupata magonjwa ya gauti na arthritis. Lakini pia faida ya mwisho kabisa tunasema ni tunda zuri sana ambalo linaweza kukusaidia wewe kupata uponyaji wa haraka. Kwa mfano, umeumia kidonda ama umefanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kama utatumia nanasi, kidonda chako kitaweza kujifunga ama kutibika kwa haraka zaidi. Naishia hapa na Mungu awabariki.